Ni muda mrefu sana toka Shamsa Ford atengane na aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi. Stori zikawa nyingi sana, mara Shamsa hivi, mara Shamsa vile. Haikuishia hapo tu, ikaja kuzushwa kuwa imesambaa video ya ngono ikimhusisha Shamsa Ford, lakini huku na kule yeye mwenyewe binafsi akaja kukanusha hilo. Lakini pia kwa stori za chini chini ikaja kusemekanika kuwa Shamsa Ford aligonganisha mabwana pale hospitali Palestina, mmoja wa South Africa na mwingine wa Dubai, na ilisemekanika kuwa alidanganya na mimba, hivyo huku na kule akajikuta akichoropoka pale na kuwakimbia wale washikaji. So ni story ambazo zilisambaga sana back in days. Kama unakumbuka vizuri, kwenye peji mbalimbali za udaku zilikuwaga zikisambaa hizi story, na pia sehemu mbalimbali ilikuwa ikisemekanika hivyo, japo mwenyewe binafsi hakuwahi kuthibitisha popote kama ni kweli ilikuwa hivyo ama tu ni watu ambao waliamua kuzusha na pengine hata kumchafua tu. Sio story. Story ni kwamba Shamsa Ford ameweka tofauti pembeni na kuamua kuyaweka sawa yeye pamoja na aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi. Kupitia Instagram yake ameposti picha na caption inayosomeka: nimejaribu kupotezea, nimeshindwa. Nimeupata ujumbe wako. Sisi ni binadamu na sote tunapita duniani. Nimekusamehe na nimevunja lolote baya nililowahi kulitamka juu yako Rashidi. Mungu akufungulie na akufanyie wepesi huko uliko ndugu yangu. Una baraka zangu zote. So Shamsa Ford ameamua kuweka tofauti pembeni ambazo zilitokea kati yake yeye pamoja na alikuwa mume wake Chidi Mapenzi na kusongesha gurudumu mbele. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Noza ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini, so ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama viatu, magauni, saa pamoja na mikoba. Mbali na hiyo, David Sportswear wana raba kali, pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear, then ukaenjoy kwa raba kali. Behind the MIC Mr. Storyteller, naitwa Rama, enjoy.